Ama jambo ambalo limefanya Ally Kamwe aitwe kwenye kamati ya maadili hii leo.
Ndio.
Watanzania wanatamani kufahamu hasa ni nini ambacho Ally alikosea mpaka kamati ya maadili kumuita chini.
Ukisema alikosea maanake umesha conclude kwamba amekutwa na kosa. Ni sema anashitakiwa na nini au anatuhumiwa na nini. Kwa hiyo kuweka rekodi sawa ni kwamba tu tuhuma ni kuhusu posti ambayo aliweka ambayo katika yeye kama mdau wa mpira alikuwa akifafanua kuhusu baadhi ya timu kuwa zinapata labda kuna controversies zinatokea wakati wa mechi na vitu kama hivyo.
Anatuhumiwa na nini?
Kwa hiyo akawa anataka anaiomba mamlaka itoe jicho kidogo kwenye hayo mambo ili kuboresha mpira wetu na kufanya uwe mzuri.
Maamuzi yamefikiwaje mpaka sasa?
Maamuzi bado tumesikiliza shauri na kwa kuwa tumemaliza kusikiliza shauri na kwa hiyo maamuzi ni on notice. Tukisema on notice maana yake ni kwamba watatuita na kutuambia kwamba maamuzi yako tayari, tuje kwa ajili ya maamuzi.
Sawa, kulikuwa kuna hofu pia kwa mitandao ya kijamii huenda jambo hili likasababisha labda vyombo vya habari na mawasiliano ya Young Africans kufungiwa kwa muda fulani au kupigwa faini kwa namna moja au nyingine. Ni kipi ambacho hasa labda kiko mbeleni na wewe umekiona na wanamichezo labda wakitarajia?
Ukisema kwamba mitazamo hiyo ni mitazamo na kila kitu kiko kwa mujibu wa sheria na hakuna kosa ambalo halijaelezewa sheria kisheria kwamba lina adhabu gani, na kwa hiyo ni swala la wao kuangalia kwa watakavyokuwa wameona sasa ni sheria gani itumike na kama ni adhabu wampe adhabu kutokana na sheria gani. Kwa hiyo siwezi kusema direct kwamba ni adhabu gani atapewa au kama, kwa sababu pia siwezi kusema kwamba atapewa adhabu, huenda pia kaonekana hajafanya kosa. Yes.
Kwa mashabiki wa Yanga wasiwe na hofu juu ya uhai wa msemaji wao kwenye kazi ya kila siku.
Wa relax, waendelee na maandalizi ya tarehe 8 na inshallah tutafanya vizuri kwa kweli, nalo limeshafika mwisho kwa leo. Inshallah tutaangalia siku itakapoambiwa, basi tutajua. Wawe tu patient, wawe wavumilivu, tutaona tutakapopata majibu kutoka kwa kamati.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa namna ambavyo shauri limekwenda, kwa upande wenu nyinyi kama walalamikiwa, mmekwendaje na matumaini yenu baada ya kumaliza hilo shauri, kutoa ushahidi na vitu vingine, matumaini yenu yakoje?
Haturuhusiwi sana kusema kuhusu matumaini kwa sababu sisi ni wadau wa sheria. Unapokuwa mdau wa sheria kwenye kamati au kama ni mahakama za kawaida, hutakiwi kutoa predictions zako na utakuwa una preempt kamati na inakuwa ni kosa pia kufanya hivyo. Kwa hiyo sio vizuri nikai preempt kamati alafu tukaja tukapata matatizo mengine.
Lakini namna ambavyo shauri limeenda vipi, mmepewa haki zote za kwenda kujidefend kwa
Naweza kusema limeendeshwa kwa haki kabisa, kila kitu kimefuatwa, procedure zote zimefuatwa na hatuna hofu kwamba labda tunaweza tukaonewa ama nini. Kwa hiyo tuko tu na amani, tuna amani kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana.